Ya True Watchdog. Before hao watu wakuja omba msamaha, maneno ni matatu. Warudishe pesa za watu, waambie kwa nini walikuwa na con watu na vitu za uongo. Sawa, warudishe pesa za watu, waambie kwa nini walicon watu na vitu za uongo. Ya tatu, ndio wakuja waomba msamaha kwa watu. Kwa sababu huwezi con mtu, huwezi ibia mtu mambo alafu unaambia unaomba msamaha. Kwanza rudisha kitu ulimuibia ndio muombe msamaha. Kama cha pesa watu ambao walisanya inaenda kwa DNA. Rudisha hizo pesa ndio tujue msamaha yako iko vipi. Mwingine atakuja kuomba msamaha, hakuja rudishe pesa za watu ndio hakuja omba msamaha. Wengine wamenunua nao manguo, wengine wamenunua nao magari, wengine wamenunua nao pikipiki, wengine wamenunua nao shamba, wengine wamejenga nao nyumba, wengine wamesaidia nao familia yao kwa njia tofauti tofauti. Watu wamewacha watoto wao wakiparara hapa Nairobi, wakienda kutafutia watoto wao nje wana Kenya. Alafu wanatuma pesa wakijua wanasaidia watu vitu ya ukweli, kumbe wanasaidia watu vitu za uongo. Watu wana pretend, watu wanajifanya, watu wana act. YouTube inakulipa pesa ya YouTube bado haikutoshi, unaingia kuibia watu, unaibia kufanyia watu kono. Na YouTube uko na watu wengi kwa YouTube. Yaani uko na watu wengi kwa YouTube. YouTube yako imependwa na watu ambao wamesubscribe the channel yako ni marobot. Watu ambao wamesubscribe the channel ni robot, si watu real, ni wale subscriber wa kununua. How come unaibia watu? Na mtu iko na 150 wamesubscribe the channel. Mwingine ako na 78, mwingine iko na 100, mwingine iko na 50, mwingine sijui iko na ngapi. Video yake akiweka 1 hour, watu wameshaangalia ni 13. 1300 people wamesha watch. Ikikaa 1 week, watu wamesha watch video zake, hata ameshinda wale ambao wamesubscribe the channel yangu. Halafu bado unakuja unaibia watu. Halafu kusaiba kwa hii group yenyu unakuja kuomba msamaha. Haji. Rudisheni pesa za watu ndio kuja uombe msamaha. Kama si hivyo, elezeni watu ukweli ilienda hivi na hivi na hivi. Toboeni siri ndio kuja ombe msamaha. Huwezi kuja kuomba msamaha kwa public na siri umeficha kwa kifua. Huwezi kuja kuomba msamaha kwa public na vitu uliibia watu bado hujarudisha. Mambo ni haya mawili: rudisheni pesa za watu, ombeni msamaha, au toboeni siri, ombeni msamaha. Kutoboa siri ni semeni ukweli, waombe msamaha. Si mambo ya kusema nimeomba msamaha, nimepiga magoti, nimetoa machozi. Inaweza kuwa machozi ya mamba, inaweza kuwa machozi ya ndege, inaweza kuwa machozi ya kuku, unaweza kuwa machozi ya samaki. Yes, inaweza kuwa machozi ya samaki. Kujeni urudisheni pesa za watu. Kujeni ueleze watu ilikuwa ni kipindi tuliact hivi, ni vitu tulipanga kitambo, tunakuja tuna shoot ili watu wajue ni ukweli. Kujeni ueleze watu alafu ombe msamaha. Kama si hivyo, rudisheni pesa za watu. Hakuna mambo ya kuibia watu hapa alafu unawaambia ombeni msamaha, tunawacha kuanika. We, True Watchdog, hawa watu warudishe pesa. True Watchdog, hawa watu eleze pesa zilienda.